Kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam, hii ni Dunia Duara ya Mlimani TV. Karibu mtazamaji, tukuangazie taarifa mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania. Naye kualika siku ya leo, langu jina ni Shakira Mtambo. Hivi punde tutarejea na habari za kitaifa. Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mussa Azzan Zungu ameiasa benki ya NMB Tanzania isiishie kutoa mikopo kwa wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga na badala yake kujikita katika kutoa elimu ya jinsi ya kutumia mikopo hiyo. Tuungane naye Akrim Kumbata kwa taarifa zaidi.
Naibu Spika Mussa Azzan Zungu ameitaka benki ya NMB Tanzania kutoishia kutoa mikopo pekee kwa wamachinga, bali wapatie na elimu itakayowasaidia katika mikopo hiyo.
NMB kwa namna mnavyoshirikiana na machinga, lakini nimshukuru sana Rais wetu Mama Samia kwa kuwafikisha machinga katika next level. Level hii ya juu kabisa ameiandaa na imetokana na Mheshimiwa Rais Samia. Kwa hiyo sasa leo machinga wanapata mikopo, machinga wanatambulika rasmi na machinga wataweza kufanya biashara zao katika mazingira salama na ya uhakika. Nampongeza sana Mama Samia. Na hizi laptop ambazo zitachukuliwa leo zitaandaa kanzidata ya machinga. Itakuwa rahisi kwa chombo chenu cha NMB kuwatambua na kuwaweza kuwapatia mikopo mbalimbali. Mikopo sio suluhisho ya biashara, lakini vile vile elimu ambayo naye mtawapa elimu ya kuweza kushughulikia shughuli zao za biashara.
Kwa upande wake, afisa wa biashara na wateja binafsi kutoka benki NMB Philbert Mponza amesema kuwa wamekabidhi kompyuta 5 mpakato zitakazoenda kuwasaidia kutengeneza kanzidata ya wamachinga nchi nzima.
Hizi siku chache zilizopita tulikuwa benki ya NMB ilisaini makubaliano pamoja na SHIUMA au Shirikisho la Machinga Tanzania kwa kuwa support katika mambo mbalimbali, mafunzo, lakini kikubwa zaidi ilikuwa utengenezaji wa kanzidata ambayo itawezesha wamachinga waweze kusajiliwa. Kwa hiyo leo tumekaa hapa ni mwendelezo wa utekelezaji wa yale makubaliano ambayo tulikubaliana na SHIUMA, na pia nipende kutambua mchango wa Naibu Spika, na yeye aliona umuhimu wa machinga, na katika kufanya tukio la leo, niseme kiukweli Mheshimiwa Naibu Spika alitushirikisha kwa sababu na yeye anafanya kazi kwa karibu na machinga, na kwa sababu pia tulikuwa tumekubaliana makubaliano hayo ya kuwa support machinga, na sisi hatukusita kuitikia wito wa Mheshimiwa Naibu Spika na kuwa support wa machinga. Sasa leo tutakabidhi vifaa ambavyo vitasaidia kwa ajili ya kutengeneza kanzidata, na hivi vifaa ni kompyuta 5, tunaita kompyuta mpakato au laptop 5 ambazo tunazitoa leo kwa SHIUMA. Hivi punde tutazikabidhi kwa Mheshimiwa Naibu Spika ili yeye pia aweze kuzikabidhi kwa viongozi wa SHIUMA. Kama mnavyojua benki ya NMB, Mheshimiwa Spika imekuwa, Mheshimiwa Naibu Spika inafanya kazi kwa karibu sana na wajasiriamali na wafanyabiashara wote wadogo wadogo ikiwepo pamoja na machinga. Kwa taarifa tu, benki yetu inatoa mikopo zaidi ya bilioni 50 kila mwezi ambayo inakwenda kwenye wafanyabiashara wadogo wadogo pamoja na wakati na machinga kwa nchi nzima.
Aidha, katibu mkuu wa machinga Kariakoo Thabiti Maloka amesema kuwa kompyuta hizo 5 mpakato alizokabidhiwa na benki ya NMB itasaidia kutambua machinga wote waliopo nchini.
Kabisa tunashukuru kwa huu msaada ambao wanatupa NMB. Kwetu sisi tunajisikia faraja sana kufanya kazi na NMB, benki kubwa kabisa nchini. Na haya ni matunda ya serikali sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa NMB kwa kutupa hizi kompyuta tutafanya kazi vizuri sana kwa kuwajua wamachinga wote Tanzania kwa jina na eneo ambalo yupo. Yaani leo hii ukisema Bwana Juma Hassani, unasema huyu mtu anakaa Rufiji.
Anafanya biashara, anauza, labda anauza nguo, yupo Utete. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kazi kubwa walaifanya NMB kutupatia hivi vitendea kazi, hatujawahi kupata. Kwa tunashukuru sana, tunashukuru sana na mheshimiwa mbunge wetu, mimi ndo nipo jimboni kwake. Yaani ukisikia machinga Kariakoo, na Kariakoo ni Zungu. Kwa hiyo sisi na Zungu tupo bega kwa bega.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Makumbusho ya Taifa nchini imetakiwa kuimarisha mpango wa masoko unaoendana na mahitaji ya wadau wa ndani pamoja na wa nje ya nchi ili kujenga uelewa wa kuwezesha ushiriki katika maendeleo ya kimakumbusho pamoja na kimalikale. Tupate taarifa zaidi na mwandishi wetu. Hayo yamesemwa mjini Bagamoyo na Bwana William Mwita kwa niaba ya kaimu mkurugenzi wa mambo ya kale nchini Dr. Kristo Waja Ntundu alipofungua rasmi kikao kazi cha wadau wa mpango wa masoko wa makumbusho ya taifa kutoka taasisi mbalimbali ikiwemo Kamisheni ya Utalii Zanzibar kwa lengo la kuboresha mpango huo.
Naomba nichukue fursa hii kulipongeza Shirika la Makumbusho ya Taifa kwa kuona umuhimu wa kuandaa rasimu hii ya mpango wa masoko wa utangazaji wa makumbusho, lakini vile vile kuwashirikisha wadau ili kuweza kutolea maoni, kwa sababu wangeweza kuandaa tu wenyewe halafu wakaweza kutekeleza, lakini wameona umuhimu wa kushirikisha wadau, hususani watumishi walioko vituoni ambao ndo kwa kiasi kikubwa watakaotekeleza huu mpango. Kupitia haya maoni watakayotoa, shirika litaweza kuona upungufu uliopo na ni namna gani wataweza kwenda. Sasa umuhimu wa mpango huu ni kwamba utatumika katika kuelimisha umma, na ikumbuke kwamba huu ni mpango wa kwanza kabisa tangu tupate uhuru ambao umeweza kuandaliwa na Shirika la Makumbusho ya Taifa. Kwa hiyo utatumika katika kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa makumbusho na malikale kwa ujumla, kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Tuna imani kwamba kutokana na utekelezaji wa mpango huu tutapata wageni wengi kutoka nje na ndani ya nchi, lakini vile vile tutapata watu watakaojitokeza kuwekeza katika sekta ya malikale na makumbusho. Na katika kuwekeza katika sekta hii, ina maana hii sekta sasa itakuwa inachangia katika kupunguza tatizo la ajira nchini ambalo linakabili nchi yetu kwa sasa hivi. Lakini vile vile tutaweza kupata pato la taifa ambalo litatumika katika kuendeleza miradi mbalimbali ambayo nchi inatekeleza sasa hivi.
Mkurugenzi mkuu wa Makumbusho ya Taifa Dr. Noeli Luoga amesema mpango huo ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kutangaza vivutio vya utalii na kuongeza idadi kubwa ya watalii na pato la nchi.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuonyesha mwelekeo pale alipoamua yeye mwenyewe kwenda mbele kutangaza vivutio hivi vya utalii. Sisi kama Makumbusho ya Taifa tunaendeleza juhudi hizo kwa upande mmoja, lakini vile vile sheria yetu imetuelekeza moja ya vyanzo vya mapato vya Makumbusho ya Taifa ni viingilio vya wageni. Sasa namna ya kuongeza mapato na ya kuhudumia uhifadhi wa malikale na makumbusho ni kwa kuongeza idadi ya wageni ambayo itapelekea kuongezeka kwa mapato yale ambayo kwa mujibu wa sheria ya Makumbusho ya Taifa ya mwaka 1980 imeruhusu sisi kuyatumia katika kuendeleza vituo vyetu. Lakini vile vile kwa kuzingatia hayo na changamoto ambazo zimetambuliwa kwenye utafiti wa mwaka 2000 uliofanywa na kina Dr. Msemwa, lakini utafiti wa mwaka huu 2021-22 ambao tumefanya sisi umeonyesha changamoto kubwa ya Makumbusho ya Taifa ni maonesho dhaifu, lakini vile vile kuto kutumikwa kwa huduma za Makumbusho ya Taifa. Facility tunazo za kutosha, vivutio vingi, lakini hazijatumika vile vya kutosha. Kwa hiyo haya yote yamepelekea sasa kuja na mpango maalum wa namna ya kutangaza malikale na makumbusho zetu.
Naye afisa masoko mwandamizi Kamisheni ya Utalii Zanzibar Bwana Maabad Muhidini amehudhuria kikao hicho na ameshauri ushirikishwaji wa wadau pamoja na watafiti ili kufikia malengo ya mpango huo.
Sisi Wazanzibari tumepiga hatua kubwa katika mambo ya utangazaji. Kwa hivyo kwa kuwa wao ndio wanaanza hili, kwa hivyo wakahisi kuna umuhimu wa kutualika Zanzibar. Lakini nitoe ushauri tu kwa sababu wao ndio wameanza kuingia katika utayarishaji wa mpango kazi huu, kwa kitu cha mwanzo kuwashirikisha wadau ambao ni muhimu katika kukamilisha mpango huu. Lakini la pili, kufanya research. Research ni muhimu katika kuandika Marketing plan. Kwa hivyo wanahitajiwa kufanya research aina ya wateja wao na aina ya wateja, lakini matumizi ya wateja wao, na tatu, kutembelea katika vivutio mbalimbali ili kuona uhalisia kabisa ya nini kinachotakiwa katika kufanikisha mpango huu.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo. Shirika la Viwango nchini Tanzania TBS limeendesha semina kwa wadau kutoka katika sekta ya dawa na vifaa tiba kuelekea maadhimisho ya siku ya viwango barani Afrika. Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Dr. Athman Ngenya amesema jukumu la kulinda viwango ni la kila mmoja. Tupate taarifa zaidi na Jacqueline Mdoe.
Katika semina kwa wadau wa sekta ya dawa na vifaa tiba kuelekea maadhimisho ya siku ya viwango barani Afrika, Mkurugenzi mkuu wa shirika la viwango TBS Dr. Asman Nyenga amesema kuwa jukumu la kulinda viwango na ubora ni la kila mmoja, hivyo juhudi zinahitajika katika kukuza sekta hiyo ya dawa na vifaa tiba.
Tiba ambavyo vimetengenezwa kutoka kwa wenzetu wazungu walio na advanced technology zaidi, lakini na sisi tumeingia hasa katika madawa, ingawa kuna vifaa tiba vidogo vidogo ambavyo tunavitengeneza. Kwa mfano tulivyopata hili janga la ukimwi, kuna vifaa tiba kama sanitizer hizo na vifaa vinavyohusika hizi barakoa na nini, right? Hiyo hakuna ugumu katika kulifanya hilo, kwa sababu TBS na wadau wengine tumeshirikiana vizuri sana kuhakikisha kwamba tunaweka viwango ili viwanda viweze kutengeneza kulingana na zile taratibu zilizopo tulizoziweka kwa maana ya viwango. Kwa hiyo hakuna ugumu isipokuwa tu ni kwa wananchi tu kuweza kuelewa, kupata uelewa kwamba hata vifaa tiba navyo vinakuwa na viwango.
Daktari Nyenga amesema kuwa kauli mbiu ya maadhimisho na viwango barani Afrika inakumbusha kuongezeka kasi katika kusimamia sekta hiyo ya dawa na vifaa tiba kutokana na umuhimu wake katika maisha ya binadamu.
Theme ya hiyo siku ya viwango inasema kwamba ni jukumu la viwango katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza viwango na kuweza kuhimili magonjwa kama uviko na migonjwa mingine ya mlipuko katika Afrika. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa sababu viwango vimetajwa, basi tufanye semina kuwa sensitize au kuwaelimisha watu kwa ujumla, jamii na watu kwa ujumla, wa Tanzania kwa ujumla, kuhusu umuhimu wa kuwa na viwango katika sekta ya tiba, dawa na vifaa tiba.
Maadhimisho ya siku ya viwango barani Afrika yatafanyika Machi 31 ambapo yataambatana na utoaji tunzo wa washindi kwa shindano la uandishi wa insha. Jacqueline Mdoe, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Jacqueline Mdoe kwa taarifa hiyo. Na tukiangazia taarifa nyingine, baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga kutoka jiji la Dar es Salaam wamesema kuwa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli atakumbukwa kwa namna alivyokuwa akiwajali wafanyabiashara hao kuendesha biashara zao bila bughudha. Tupate taarifa zaidi na Rehema Abdallah.
Tusimame kwa pamoja kwa upendo mkubwa, tutashinda kila yanayokuja mbele. Tanzania ni nchi inayojitambua. Tanzania ni nchi inayojiamini. Tanzania ni tajiri.
Wakati Watanzania wakiadhimisha mwaka mmoja tangu aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati John Pombe Magufuli kufariki dunia, watu wa makundi mbalimbali wakiwemo wamachinga wamemuelezea kama kiongozi aliyejali wanyonge na kuwathamini.
Alitusaidia, alitubeba sana. Ni kama unavyotuona tumeletwa huku, hakuna kututetea. Yaani tunafuata, tunatii sheria lakini hakuna kututetea. Lakini Magufuli alikuwa yupo bega kwa bega na sisi. Yaani ni mtu ambaye kama Mungu alimleta kwetu sisi wajasiriamali. Kwa hiyo tunasikitika kiukweli, hatuwezi kumrudisha, dua zetu tu zipo pamoja naye, lakini mwaka mmoja Magufuli ni pengo kubwa sana sana. Yaani Arabi, mimi nafsi yangu kiukweli naumia.
Aidha, wamesema watamkumbuka hayati Daktari Magufuli kwa kuwatengenezea mazingira bora ya biashara zao zilizowafanya kujikwamua kiuchumi.
Kwanza katika kipindi chake cha utawala ulikuwa ni mwaka mzuri au miaka mizuri kutokana na faida mbalimbali ambazo tumezipata.
Kwa sababu faida sio direct nipate mimi, faida inaweza kumpata mfanyabiashara mwingine, lakini mimi pia ningeweza nikanufaika kutokana na faida aliyoipata yeye. Kwa hiyo kwa mfano kwa wafanyabiashara nadhani tulikuwa tunaona alipunguza, aliweka ile kodi au tuseme ile mapato ambayo ya katika masoko ulikuwa mtu analipa 21,000 ndani ya mwaka mzima, tofauti na sasa hivi ambao unalipa kila mwezi 21,000. Kwa hiyo ni faida ya katika utawala wake. Tulikuwa tunaona pia katika utawala wake ilikuja swala zima la shule, watu walikuwa wanasoma bure katika utawala wake. Hiyo ni faida ambayo nadhani kwa sasa hivi inawezekana kuna system wanasema tuweke cost of sharing kwa mashule. So it means kwamba katika utawala wake pia mbali na huko, lakini tuliona miundombinu ndo facilitate ya maendeleo. Huwezi kupata maendeleo aina yote pasipokuwa na miundombinu. Mimi nimebahatika miongoni katika watu waliozunguka mikoani. Mimi nimezunguka mwaka jana Dodoma, nimepita Tabora, nimepita Shinyanga, nimeona maendeleo ya kibarabara walivyojenga. Kwa hiyo zote ni maendeleo ambayo unaziona kiuchumi ni kitu kikubwa. Kajenga madaraja. Nadhani Dar es Salaam ni miongoni katika mkoa ambao unaongoza kwa mapato, au sio? Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni wafanyabiashara kufika katika maeneo yao husika kulingana na changamoto ya usafiri. Lakini kajenga barabara, katanua barabara. Kwa hiyo ni miundombinu mingi uwezo ukaacha. Mapungufu mengine ni ya kibinadamu, lakini tukizungumzia swala zima la maendeleo katika nchi, tunaona akaenda katika economic growth, kwamba alidili sana katika kukuza kila sekta, kuangalia huku. Nadhani mpaka watu wengine wakaona ataja idadi ya samaki, yote katika kuonyesha ni mfuatiliaji wa mambo.
Hayati Daktari Magufuli alifariki dunia Machi 17 mwaka 2021 na Machi 17 mwaka huu utakuwa umetimia mwaka mmoja tangu afariki. Mungu aendelee kuilaza roho yake mahali pema peponi. Rehema Abdallah, Mlimani TV, elimu kwanza.
Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kibiti mkoa wa Pwani wamempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyoendelea kuchapa kazi, huku akiahidi kuendelea kumpa ushirikiano kuhakikisha nchi inasonga mbele. Tupate taarifa zaidi.
Pongezi hizo zimetolewa ikiwa ni sehemu ya maadhimisho kuelekea mwaka mmoja tangu Rais Samia aingie madarakani, ambapo mwenyekiti wa UVCCM wilayani humo Juma Kasim Daruke amesema katika kipindi hicho fedha za maendeleo kwa wilaya ya Kibiti jumla ya shilingi bilioni 2.3 ziliweza kutolewa.
Kama vijana wa CCM kutoka wilaya ya Kibiti, ya kwamba tunashukuru sana kwa mambo makubwa aliyofanya katika nchi hii kwa muda huu wa mwaka mmoja, hususan wilaya ya Kibiti miradi mbalimbali tumepata. Mbunge hapa amesema ina thamani zaidi ya bilioni 4, lakini walitaja hapa katibu wa chama amesema ndugu yangu Zakaria kwamba iko miradi ambayo ilitekelezwa hapa kwa fedha zile za maendeleo ya ustawi ya Uviko 19, zaidi ya madarasa 71, 74 yametengenezwa katika wilaya yetu hii ya Kibiti, katika kata zetu mbalimbali zikiwemo nyumbani kwangu pale kata ya Bungu. Tumeweza kupata takriban madarasa 7 kwenye shule ile ya sekondari na kule Mlungutu walipokuwa. Hii ni kazi kubwa amefanya Mheshimiwa Rais, na sisi kama vijana wa Kibiti tuna kila sababu kujivunia na kumshukuru, na ndio maana tunasema mwaka mmoja wa mama Rais Samia Suluhu, kijana wa Kibiti tunajivunia. Mheshimiwa Rais, sambamba na hiyo, wiki iliyopita nilipitia ofisi ya halmashauri kutaka kujiridhisha juu ya mambo mbalimbali yaliyofanyika ndani ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais. Kwa kweli yanatia faraja na kazi kubwa Kibiti imefanyika. Nimechungulia, nimeona zaidi ya milioni 500 tulipewa sisi kumalizia jengo la halmashauri, milioni 250 inajenga kituo cha afya pale Mjawa, lakini naona sasa hivi nimepata taarifa zaidi ya milioni 400 kama na kitu zimeingia pale Mjawa pia zinakwenda kutengeneza shule. Shule zile watakwenda kusoma vijana wenzetu ambao kwetu sisi vijana kama sisi tuna kila sababu ya kujivunia.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kibiti Kanal Ahmed Abbas amesema sekta nyingi zimenufaika kupitia fedha zilizotolewa na serikali ndani ya mwaka mmoja wa Rais Samia.
Kama ilivyo wilaya nyingine za mkoa wa Pwani zimenufaika na fedha nyingi zilizotolewa na serikali kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali, miradi kwenye eneo la afya, miradi kwenye eneo la elimu, miradi kwenye eneo la miundombinu, lakini vile vile miradi kwenye eneo la utawala. Fedha zinazotajwa zinatajwa kwa makundi makundi, lakini kwa ujumla wake ni zaidi ya bilioni 13 point something imepatikana. Daraja peke yake la Mbuchi linachukua bilioni 7.5. Ukijumlisha na miradi mingine hii ya 4.2 bilioni, 1.9 bilioni, jumla yake ni 13.7 au 0.9 bilioni. Si jambo dogo katika muda mfupi huu ambao Mheshimiwa Rais yuko madarakani ameweza kutufanyia Kwa mafanikio makubwa. Na kwa kweli shukrani pekee tunayoweza kumpa Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha 2025 tunamshika mkono ili tuendelee kuwa naye. Baada ya kusema hayo, niwaeleze pia wataalamu.
Wilaya ya Kibiti kwa sasa ina umri wa miaka 6 baada ya kurasimishwa rasmi mwaka 2016 kutokea wilaya ya Rufiji, na juhudi mbalimbali za serikali na wadau zimekuwa zikifanyika kuifanya wilaya hiyo izidi kusonga mbele kimaendeleo. Kasim Haruna, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa hiyo kutoka wilaya ya Kibiti mkoa wa Pwani inatupeleka moja kwa moja katika anga la kimataifa, ambapo tunaarifiwa kuwa watu zaidi ya 100 wanaripotiwa kuuawa na waasi wa ADF NALU katika kipindi cha siku 5 mfululizo katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Ituri Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Damian Mnyikwa na mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Kulingana na ripoti zilizotolewa na viongozi wa mashirika ya kiraia na wale wa kutetea haki za binadamu, raia wa kawaida waliuawa katika vijiji kadhaa ikiwemo wilaya ya Irumu ambako watu 19 walipoteza maisha baada ya kushambuliwa na waasi wa ADF NALU. Kwa kipindi cha siku 5 mfululizo, watu wasiopungua 100 wameuawa na waasi wa ADF ambako shambulizi la mwisho limeripotiwa jana katika kijiji cha Kisiki yapata kilomita 32 kaskazini ya mji wa Beni. Mikoa ya Ituri na Kivu Kaskazini imeendelea kushuhudia utovu wa usalama licha ya kuwepo kwa wanajeshi wa Uganda ambao tangu mwishoni mwa mwezi Novemba mwaka uliopita waliingia mashariki mwa nchi hiyo kukabiliana na waasi hao. Mbali na jeshi la Uganda, mikoa hiyo imeendelea kuwa chini ya uongozi wa kijeshi na hali ya hatari kutangazwa katika maeneo hayo tangu mwezi Mei mwaka uliopita, lakini mashambulizi yameendelea kushuhudiwa. Zaidi ya watu milioni 30 wamewekewa masharti ya kutotembea nchini China kufuatia ongezeko la maambukizi ya virusi vya Uviko 19, ikiwa ni mara ya kwanza baada ya miaka miwili. Hatua hiyo imekuja baada ya China siku ya jana kuripoti kesi mpya 5280 za maambukizi ya virusi vya korona vya spishi ya Omicron. Miji 13 nchini humo imefungwa kuzuia maambukizi zaidi baada ya kuripotiwa kuwa tangu mwezi Machi watu 15,000 walikuwa wameambukizwa virusi vya korona. Wizara ya Afya ya China imewataka watu wenye zaidi ya miaka 60 kupata chanjo na kuongeza dozi ya tatu ili kupambana na maambukizi hayo. Mbali na hilo, safari za ndani katika miji ya Beijing na Shanghai zimefutwa na safari za ndege 100 za kimataifa ambazo zilikuwa ziende mjini Shanghai zitakwenda katika miji mingine kuanzia wiki ijayo hadi Mei Mosi. Na mahakama ya kimataifa ya makosa ya uhalifu ICC leo inatarajia kutoa maamuzi kuhusu ombi la dharura la Ukraine la kuitaka Urusi isitishe mara moja uvamizi dhidi yake. Hukumu hiyo inatolewa mjini The Hague baada ya Ukraine kuwasilisha ombi hilo la dharura. Serikali mjini Kiev imeitaka mahakama hiyo kuchukua hatua za muda mfupi kwa kuiagiza Urusi kusimamisha operesheni zake mara moja, wakati idadi ya wakimbizi kutoka Ukraine wakipindukia milioni 3. Hata hivyo, Urusi kwa upande wake imedai kuwa kuhalalisha matumizi ya nguvu dhidi ya Ukraine ilikuwa ni kwa lengo la kujilinda. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Damian Mnyikwa.
Baadhi ya wadau wa michezo nchini wamepongeza kikosi cha timu ya taifa kilichoitwa na kocha Kim Poulsen kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kirafiki uliopo kwenye kalenda ya FIFA dhidi ya timu ya taifa ya Sudani. Mwanamichezo wetu Khalid Zumba na taarifa zaidi.
Wadau hao wana imani kubwa na kikosi hicho cha wachezaji 28 kilichochaguliwa na kocha mkuu wa timu ya taifa Kim Poulsen kutokana na kile walichokieleza kuwa kimesheheni nyota wengi wanaofanya vizuri katika vilabu wanavyovitumikia.
Kikosi kilichoitwa na Kim cha timu yetu ya taifa sio kikosi kibaya sana, kwa sababu wachezaji wetu ni wale wale. Uzuri sasa hivi kidogo kawapa nafasi vijana, lakini kama mimi binafsi, kuna kama shabiki wa mpira na ni Mtanzania mzalendo, hatumpingi kocha wetu, lakini kuna kitu kimoja ambacho muda mrefu kinatokea na hatujui sababu nini. Labda sijui kocha angejaribu kutuelewesha, sijui kama baadhi ya wadau na wachambuzi walishakuhoji wakatuelewesha wao, kama kocha aje kulielezea au mimi sije kumsikia kocha akielezea kuhusu Himid Mao Mkami. Himid Mao ni muda mrefu sana haonekani uwanjani, alafu Himid Mao kule anacheza. Sasa hatujajua kitu gani kinachomfanya Himid Mao asiitwe.
Na kingine kuhusu swala la Msuva, Simon Msuva sasa hivi hana timu, lakini kwa Tanzania yetu kumwacha mtu kama Msuva sio jambo zuri, hata kama hana timu, kwa sababu hata mwaka ana tangu akae nje. Kwa hiyo bado mchezaji mzuri, watu wasioji sana kuhusu swala la Msuva.
Binafsi kwa sababu hii ni mechi za kirafiki au mechi za kimajaribio, kwangu mimi sina mashaka makubwa sana. Unaona, kwa sababu mwalimu ni mwalimu na mimi nasema kwamba tumpe uhuru mwalimu afanye kazi yake. Kukosea ni moja au changamoto ya kazi kwamba kila mmoja anakosea, kwamba nitakayemuona mimi ni mzuri zaidi lakini mwenzangu anamuona sio mzuri. Kwa hiyo vyote vinawezekana, na kwa sababu hizi ni mechi za majaribio, tumwache mwalimu afanye kazi yake na tuone nini anakitafuta katika timu yetu ya taifa. Tutafanya vizuri inshallah.
Aidha, wadau hao wamelaani vikali juu ya tabia ya mashabiki na wadau wa soka wanaweka matabaka ya Usimba na Uyanga katika timu ya taifa, wakisema kama taifa tunapaswa kushangilia timu nzima na sio mchezaji mmoja mmoja, kwani kila mchezaji ana haki ya kucheza katika timu ya taifa bila kujali klabu anayoichezea.
Hakutaki kuwa na ushabiki wa Simba wala Yanga. Ndio maana hata hapa nilivyozungumza sijazungumza mchezaji wa Simba wala Yanga. Kama huyu Msengi aliyekuwa South Africa, huyo wa Maccabi Haifa pia, lakini kuna huyu golikipa wa Mbeya City naye performance yake, kwa sababu timu ya taifa na kocha anaangalia current performance. Kwa Msuva amechaguliwa kimazoea, sio kwa sababu hana timu muda mrefu kidogo. Kwa hiyo ni mazoea. Sasa hatuwezi kujua kwa sababu mwalimu, maana kuitwa mwalimu ana jicho la tatu la kuona. Kwa hiyo hatulaumu sana, ila kama kwenye kutoa maoni ukiachana Usimba, kwa sababu Simba na Yanga kweli ndio timu ambazo zinaongoza soka la Tanzania, ambazo pengine zinaweza kutoa wachezaji wengi wa timu ya taifa, kwa sababu wao wenyewe wachezaji wote wa Simba na Yanga kila mechi wanacheza kiushindani, aidha kugombea namba kwenye timu zao au kuonyesha anastahili kuchezea timu ile. Lakini kitimu ya taifa hatutaki kuwa na Yanga na Usimba.
Kikosi nimekiona kimekuwa vizuri, ameita vijana wazuri ambao watatuonyesha uwezo. Kwa hiyo kikosi na imani nacho, kwa sababu baada ya mechi zile watoto kuanzia miaka 22 kurudi nyuma amewaita.
Halid Zumba, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa hiyo ya Khalid Zumba inatupeleka moja kwa moja katika dira ya michezo kimataifa. Mshambuliaji wa klabu ya Liverpool Mohamed Salah amesema kuwa hana haraka ya kuondoka katika klabu hiyo msimu huu licha ya kuwa na makubaliano ya kuongeza mkataba bado yamekwama mpaka sasa. Tuungane naye mwanamichezo wetu katika mkusanyiko wa dira ya michezo kimataifa.
Mshambuliaji wa klabu ya Liverpool raia wa Misri Mohamed Salah mwenye umri wa miaka 29 hana haraka ya kuondoka msimu huu klabuni hapo na anaweza kuondoka bure mwakani mkataba wake utakapomalizika. Meneja wa timu hiyo Jurgen Klopp hatazungumza na Salah wala wakala wake kutokana na wakati huu mazungumzo ya mkataba mpya wa mshambuliaji huyo yakiwa yamekwama. Klabu ya Manchester United imekubali kumsajili kiungo mwenye umri wa miaka 18 Toby Collyer kutokea Brighton. Collyer atajiunga na United kwa mkataba wa miaka 3.5. Na wakati huo huo, mlinzi wa zamani wa Manchester United Rio Ferdinand anaamini klabu hiyo ya Old Trafford inapaswa kujaribu kumsajili mlinzi wa kati wa Paris Saint-Germain Mbrazili Marquinhos mwenye umri wa miaka 27 na nyota wa kimataifa Uruguay anayekipiga Barcelona Ronaldo Araujo mwenye umri wa miaka 23 ili kuimarisha safu yake ya ulinzi ya Man United. Kiungo wa AC Milan kutokea Ivory Coast Franck Kessie mwenye umri wa miaka 25 atakuwa usajili wa kwanza wa Barcelona dirisha la kiangazi litakapofunguliwa, huku beki wa kati wa Chelsea Mdenmark Andreas Christensen mwenye umri wa miaka 25 akifuata, wote kwa uhamisho wa bure. UEFA imethibitisha kwamba mechi ya mkondo wa pili 16 bora ligi ya mabingwa barani Ulaya Chelsea dhidi ya Lille itapigwa pale pale katika dimba la Stamford Bridge. Arsenal inakabiliana na upinzani mkali kutokea Real Madrid na Barcelona kwa ajili ya kumsajili kiungo Muhispania wa Napoli Fabian Ruiz mwenye umri wa miaka 25. Arsenal imeongeza akiba yake kwa euro milioni 20 kwa ajili ya kumsajili mshambuliaji mpya baada ya kumuuza kiungo wao Mfaransa Mateo Guendouzi mwenye umri wa miaka 22 kwenda Marseille na kiungo wa Uruguay Lucas Torreira mwenye umri wa miaka 26 kwenda Fiorentina. Washika bunduki hao pia wamemuulizia kuhusu kupatikana kwa winga Mbelgiji wa Real Madrid Eden Hazard mwenye umri wa miaka 31. Barcelona ina matumaini pia kwamba Chelsea itamruhusu mlinzi wake Cesar Azpilicueta mwenye umri wa miaka 32 kuondoka Stamford Bridge bure msimu huu. Agustino Magesa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mkusanyiko wa Dira ya Michezo Kimataifa na mwandishi wetu Agustino Magesa ndio unahitimisha Dunia Duara kwa siku ya leo. Shukrani sana mtazamaji wetu kwa kuwa nasi toka hapo awali mpaka hapa nahitimisha. Nikukumbushe tu unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. YouTube tunapatikana kama Mlimani TV UDSM na Instagram tunapatikana kama Mlimani TV Official. Langu jina ni Shakira Mtambo, hadi wakati mwingine, kwa heri.